Labda nimzungumzie Aucho. Aucho ni mchezaji ambaye mimi nakumbuka wakati anataka kuja Tanzania, gumzo lake lilionekana kama vile mchezaji fulani hivi hawezi kuwapa msaada Yanga, na watu waliamini kwamba umri ulikuwa umekwenda, lakini anahusika katika mabadiliko makubwa ya Yanga katika misimu mitatu minne yote ambayo Yanga amefanya vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkata umeme na muunganisha mwendo wa Yanga kwa kiasi kikubwa, na hata ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa Aucho amekuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini Mkude na Chama ilikuwa ni kama wachezaji wamekwenda kustaafu mimi kwangu. Sijaona faida yao kubwa Yanga, na sijajua kwa nini Yanga waliwachukua. Huenda waliwachukua kutengeneza ile hype na raha labda ya kuzodoana. Sijajua, labda inawezekana wakawa na budget yao ya kuzodoa watu, lakini sijakiona kitu walichokifanya kikubwa kwa Yanga, na hata na wao wanaondoka kwenye memory itabaki kwamba wamebahatika kuvaa jezi mbili za hizi timu zetu kubwa, kwamba Yanga na Simba. Na ukiona sasa hivi impact yao ukizungumzia kwa msimu huu uliopita, mfano kwa Chama, utaona alikuwa ni mchezaji wa kutokea benchi mara nyingi na alicheza mechi nyingi ambazo hazikuwa umuhimu sana. Mkude ilikuwa inaonekana kama alikuwa kama tayari ameshaondoka, Yanga walikuwa wanasubiri tu mkataba wake uishi. Kwa hiyo hao wameondoka, na kwa Yanga ukiona replacement ya hawa naweza nikasema ni perfect kwa sababu wamechukua wachezaji wengi ambao umri wao uko chini ya hawa wanaoondoka. Kwa hiyo maana yake ni swala wao kutengeneza ile performance na kuisaidia Yanga, na msaada wao kama watafanya vizuri, maana yake utakuwa ni wa muda mrefu. Umeona kama Chama kutokana na umri wake ni mwaka mmoja, na Yanga wameamua kuachana naye, na utaona kabisa Yanga walichukua haikuwa kile ambacho kinatarajiwa kama msaada wa uwanjani, badala yake ni kama nilivyokuambia ni kelele za nje ya uwanja.
Yanga wamemuingiza Mohamed Doumbia, wamemuingiza Balla Conte, lakini pia wamechukua MVP kutokea Ivory Coast ndani ya nyumba. Namba 10 Yanga wamechukua namba 6, lakini pia wamechukua namba 8. Unazungumziaje placement hiyo ya usajili wa Yanga?
Kwa maana ya namba wako sahihi. Kwa swala la performance inabidi tusubiri tuwaone. Unaweza ukawa MVP afu ukaenda sehemu mambo yasiyo mazuri pia. Na kwa Yanga ushindani ni mkubwa, unaweza ukaenda ukamkuta mchezaji ambaye yeye sio MVP, lakini kwa sababu kazoea mazingira ya timu, mazingira ya ligi, ikawa ni vigumu kumtoa kwenye namba yake. Lakini nimejaribu kuwafuatilia wachezaji, si kwa ukubwa sana, lakini naona ni wachezaji ambao watakuja kuleta ushindani kuanzia kwenye kikosi cha Yanga na kwenye ligi pia. Nilikuwa najiuliza kuhusiana na namba 9 kwamba mchezaji ambaye Yanga walikuwa wanamhitaji kwa wakati huu, lakini naona si vibaya pia kwa sababu wataleta ushindani, kwa maana hata Dube anapokuwepo pale kwa sababu option zaidi itakuwa ni kwa Dube. Mzize anakuja kama alternative kwa sababu ana nafasi pia kutokea pembeni, lakini baadaye ukimweka ndani kama hawa hawajafanya vizuri bado utakuwa naye pale. Na niliona watu wengi wanasema kwamba Yanga wanajiandaa kuachana na Mzize kwa sababu wanawasajili wale, lakini Mzize anakuwa kama versatile, anakupa nafasi zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukabaki naye kwa hao wakija kama itashindikana. Na kwa Dube umemwona imekuwa in and out, si ndio? Safari hii anafanya vizuri, safari hii anapotea. Kwa hiyo mimi naona bado ni kitu kizuri, na nafikiri target ni kwa Yanga kutofanya makosa tena kwenye msimu wa Champions League kama ulivyokuwa umepita msimu uliopita. Kwa haki, unajua Yanga wamekuwa wazuri kwenye kelele, lakini msimu uliopita kama wangekuwa na watu wa kuwahoji vizuri, wangekuwa wana mashabiki wametulia, wanataka kuwahoji vizuri, msimu uliopita walikuwa wameboronga kwenye michuano ya kimataifa. Hilo wanapaswa walikubali, na wapinzani wao walifanya vizuri sana mpaka wamefikia hatua ya fainali na wakakuta yale mambo ya medali sijui na nini, na wameendelea kuonekana ndio vinara zaidi. Tunapozungumzia michuano ya kimataifa, Simba inakuwa ndio timu kubwa na bora zaidi kuliko nyingine zote za Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo inawezekana Yanga pamoja na hizi kelele wanapiga mtaani kuonyesha kwamba ilikuwa mambo ni mazuri na wao ndio wenye mafanikio zaidi hata kimataifa, lakini bado wanakuwa wakikaa chini wanaangalia tufanye nini ambacho kitatuondoa kwenye makosa yaliyotokea kwa msimu uliopita, ambao ni jambo zuri sana kama kuna mtu anaweza akajitathmini na kuangalia wapi alipungukiwa ili aongeze kiwango kitakachomfanya kuwa bora kwa ajili ya msimu ujao.
Balla Conte ndio moja ya story ilikuwa trending sana hapa.
Nani?
Balla Conte. Tukaambiwa Simba mara Yanga, vurugu zikawa nyingi, lakini tumemwona amedondoka Yanga. Ni kweli Simba walikuwa wanamtaka Balla na Conte ama mambo yalibadilika?
Conte sio Kante.
Yes, kwa kweli ya Conte mimi sijasikia kwamba Simba alikuwa anamtaka au hamtaki, lakini kwenye usajili shida ni nini? Si mnaita nyie nini? Mnaita tetesi. Kwenye tetesi kila mtu anaweza kama anamtaka mchezaji yule yule.
Na saa zingine akampata mwingine, au kwenye tetesi anaweza kama anamtaka mtu mmoja, watu ikaelezwa kwamba anayemtaka ni watu wote. Na wakati mwingine hata wachezaji wenyewe wanatengeneza tetesi, akiona yeye anatakiwa na Simba basi anaanza kufanya mpango ionekane Yanga inamtaka ili Simba wachanganyikiwe, watoe fedha nyingi ili kumpata haraka. Kwa hiyo inawezekana haya yote, unajua kwenye kipindi cha usajili kuwa kuna triki nyingi sana. Ndio maana kama utafuatilia msimu huu, mimi niliamua kunyamaza kwa sababu niliona kidogo haya mambo nimesha yafanya sana ya tetesi, na wakati mwingine hata sisi waandishi, wewe unatumika hata bila kujua. Saa zingine wewe unajua wewe unafanya kazi yako, kumbe kwenye tetesi mchezaji anakutumia kupata anachokitaka, na kwa maana ya fedha na kila kitu. Kwa hiyo haya mambo mengine yanatokea kipindi cha usajili. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanamtaka au hawataki, lakini end of the day aliyempata, aliyemtaka au aliyempata ndio anastahili, si ndio? Kwa hiyo wao wanachoangalia atawasaidia kiasi gani, kwisha kazi.
Saleh Jembe, tumwangalie Mohamed Hussein Tshabalala ameondoka rasmi ndani ya Simba baada ya kukaa misiki mwingine mpya tumemwona kwenye picha Wanamungu ambaye Mligo amesajiliwa moja kwa moja kama mchezaji wa ndani kwenye position ile.
Namungo
Ni kwamba pengo lile alizibiki au limekuwa kubwa sana?
Kila nafasi Tshabalala kwenye kikosi cha Yanga Africans unalionaje?
Kwani Yanga wameshamtangaza?
Kama atakwenda Yanga Africans.
Wamemchukua kama Yanga kwenda, mtasema Jembe
Kuna video zimeonekana.
Ameenda tu, ameenda Yanga, maanake hana timu ya kwenda nyingine.
Kuna video imeonekana anapiga photoshoot.
kwa watasema Jembe amesema Tshabalala kaenda kustafia Yanga. Unajua miaka 11 Simba sio jambo dogo, kwa sababu mtoto wa miaka 11 anakaribia la saba, si ndio? Si jambo dogo, na amecheza muda mrefu. Kagera kacheza misimu mingapi?
Moja na miwili, moja na nusu.
Miwili tu.
Kwa tuseme miwili. Kwa hiyo ukijumlisha maana yake misimu 13 kwenye ligi, baada ya pale anakwenda Yanga.
Miwili.
Mimi nafikiri bado Yanga anaweza kumpata Mohamed Hussein kwenye msimu mmoja au miwili, kwa sababu raha ya Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye kwa mnaofuatilia ni mchezaji ambaye kidogo niseme anajitambua, sio mchezaji ambaye anaweza akakwazwa au kiwango chake kikashushwa na starehe. Ni mchezaji ambaye anaipenda kazi yake na nafikiri anajua do and don'ts za kucheza kama mwanasoka. Kwa hiyo atakuwa na nafasi ya kuisaidia Yanga, mimi naamini, na kwa Yanga itakuwa ni nzuri, lakini hili litakuwa ni majibu ya kama Yanga wamemsajili Mohamed Hussein, ni majibu kwa wale wote waliokuwa na tabia za kichawa. Ukiwaambia Mohamed Hussein ndio beki wa kushoto bora zaidi kuliko wote, wanakataa. Wengine wakasema Boka, wengine wakasema bwana mdogo nani Kibabage, wengine kadha wa kadha, na walikuwa wanakataa.
Babage.
Lakini sasa hivi wameona klabu ambao walikuwa inasema ina fullback bora zaidi, akiwemo, maana mimi mjadala wangu na kwa ubora wa Tshabalala ulikuja kipindi cha nani, Lomalisa. Nikawaambia kwa anavyocheza nimeona, lakini hawezi kuwa kama Tshabalala. Sasa msimu mmoja baadaye, maanake Tshabalala anakuwa anaendelea kushuka, kwa sababu umri pia unapoongezeka unakufanya unakuwa juu on the peak, unaanza kuteremka. Msimu mmoja zaidi Tshabalala akianza kuteremka, wao wamekwenda kumchukua. Kwa hiyo majibu wakati mwingine watu wa mpira wanasahau haraka sana, ni kuwakumbusha kwamba nilichokuwa nakisema kipindi kile, nafikiri labda inawezekana viongozi wao walikielewa, lakini wengine walikuwa wanaona unaposema huyu ni bora kuliko huyu ni kama unashambulia, kwa sababu uwezo wa kufikiri tunatofautiana. Yanga watapata msaada wa Tshabalala msimu mmoja, msimu wa pili kidogo, lakini baada ya hapo kama mwanadamu hata afanye nini lazima atashuka. Na namba anayocheza ni namba ya stress. Ni namba ambayo inakuhusisha sana kwenye kulinda, inakuhusisha sana kwenye kwenda kushambulia, na mara nyingi watu wa pembeni wengi wanakuwaga na kasi. Kwa hiyo kasi yake lazima obvious itakuwa inaenda inashuka taratibu, lakini kwa nidhamu yake yeye na aina ya uchezaji wake, mimi naamini bado ana msaada, na mmeona hata juzi kwenye timu ya taifa amekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Simba, lazima wakubali, kwa sababu mtu wao bora kwenye upande huo alikuwa ni Tshabalala. Kwa hiyo ukisema sasa hivi bana hatuna pengo, hatuna nini, itakuwa ni yale mambo ya kusema tu. Lakini kwa Simba sasa hivi lazima watakuwa kwenye ile search, na kama ukumbuke wakati Tshabalala anaondoka, wao walikuwa wamemwacha fullback wa pembeni Numa yule.
No.
Kwa hiyo maana yake watakuwa wanahitaji kupata mtu aliye sahihi, na ni jambo ambalo linahitaji utulivu sana, lakini kwa nature ilivyo, end of the day watapata. Unajua mchezaji akicheza muda mrefu kwenye timu yenu akawa tegemeo, siku akiondoka either amestaafu au ameamua kuondoka mwenyewe kama ambavyo mfano Tshabalala, lazima mtapata consequences ya kwanza kutafuta mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo Simba hiyo kazi wanayo na wanahitaji utulivu mkubwa, na ninaamini Fadlu atakuwa na nafasi ya kufanya mpaka hilo litawezekana. Na mfano mtu mmoja nilimwambia, akaniambia bana Tshabalala bora aondoke kwanza, maana Tulikuwa tukifanya analysis tunaambiwa siku zote kwamba udhaifu wa Simba huko upande wa kushoto. Sasa mbona mlikuwa mjarekebisha kama ilikuwa ni hivyo kumwacha Tshabalala? Ndio ilikuwa hivyo, naona bora tu, lakini mimi kwangu nikaichukulia ni kama hasira kidogo pia. Lakini kwa Tshabalala ningekuwa mimi pia, unajua naona hivi na staafu kama Saleh Jembe, alafu inaonekana nini TV hapa ya mzee wa Upupu inataka nikung'uta mkwanja na nini, mimi nakwenda kumalizia kule, na kama tumeambia ndio ofa zake kama zinazotajwa mitandaoni ndio ni ofa zenyewe kweli. Kwa mtu yeyote lazima angeenda naye akapunguze ukali wa maisha mwishoni, wakati tunaenda kustaafu ukiwa kama mimi afu unapata fedha nyingi, si ndio? Kwa nini usifanye hivyo? Na obviously anakwenda kustaafu.
Kwa hiyo Tshabalala ndio kustaafu Yanga.
Kama ligi msimu umecheza misimu 13 kwenye ligi, alafu unafikiri atakuwa na misimu mingapi ya kucheza akiwa bora? Moja mimi nimekuambia, na mwingine labda moja na nusu, na hiyo ni kwa sababu ya nature ya Tshabalala.
Discipline.
Mtu ana discipline sana, mtu anajituma sana, mtu anaipenda kazi yake sana. Otherwise ingekuwa mfano ndio kama kina Isaya Dede hivi, hata kwa zingine miaka 11 asingefikisha.